Wapinzani wetu Lachazi mpaka dakika hii tumekaa masaa mawili uwanjani hatuwaoni.
Tuseme kwamba wanawaogopa au labda kuna mbinu za kivita tofauti wanazifanya?
Sijajua, lakini kwa eti tulizozipata wanataka kuwakodi watu wa Majimaji. Sasa huo utakuwa sio mchezo. Tumesema wateja wa Lachazi na wateja wa Kaza Roho. Sasa wanavyotaka kuvileta hivyo vitu viwili tofauti.
Hilo sio kweli, sababu wao wamesema wamechukua wateja, sio? Ndio wamekuja kucheza mpira. Na si ambao unaona wote ni wateja wa Lachazi. Umeona? Sasa sidhani kama mchezaji wa Majimaji hawezi kuwa mteja wa Lachazi. Kwa hiyo kitu chapo ni kwamba hajachukua mchezaji yoyote tofauti na wateja wetu ambao tunakuja kila siku.
Tofauti na wenzetu sasa wanatafuta wachezaji kutoka Mbeya Kwanza, wanatafuta wachezaji kutoka Majimaji, wanatafuta wachezaji kutoka mtaani. Waje vyovyote vile, haki yao wataikuta hapa uwanjani leo hii.
Kimsingi wewe ukitazama pale Kaza Roho, Kaza Roho ni sehemu ndogo sana. Kama chumba cha futi 3 kwa 3, kama wanafuga kuku. Huwezi kuwa na wachezaji wengi, wengi wametoa mbalimbali. Ila sisi pale ni nafasi kubwa sana, kama unavyoona Lachazi ina nafasi kubwa, ina nafasi ya kutosha. Kwa hiyo wachezaji pale ni wengi, hao wote ni wateja wa Lachazi.
Wachezaji wetu ndio sisi wenyewe wa Kaza Roho, wao wanajisumbua tu. Hata waenda kutafuta Majimaji, wanajeshi, sisi hapa.
Lachazi wanakula goli ngapi leo?
Leo watakula goli nyingi tu, 10 kama lede.
Na hapa zinaanza 5 kwenda mbele. Kwa sababu sisi timu yetu ni iko standard.
Tunawalisha 3 bila, kwa sababu mimi nazungumza kwanza ni beki kitasa, lakini sitoshe ndio msemaji wa club Lachazi. Kwa hiyo nafahamu na siwezi kuisemea eti Kaza Roho. Kaza Roho ni kitu kidogo sana ambacho mimi siwezi kuongelea kabisa.
Neno moja kwa Lachazi.
Tumejipanga na wajipange, magoli kama yote.
Mangapi?
Hata 50.
Na hichi kitu nadhani kinaweza kikafanyia promotion kubwa kiasi kwamba tuka move tukatoka huko mtaani tukafanya sehemu kama Majimaji pale, na then tukaweka hata kiingilio labda tuseme elfu 2 bukujelo shingapi, ikaenda kusaidia mtaani labda watoto yatima na vitu kama hivyo. Mshafikiria kitu kama hicho?
Na jambo hili lipo, ni nia yetu kusaidia yale makundi maalum. Tuna makundi ya aina mbalimbali, kwa maana watoto yatima, kuna watu hospitali kule, yale makundi ambayo yanatakiwa kufanya nini? Kusaidiwa. Na sisi uanzishaji wa hili jambo sio kwamba tunaishia hapa. Sawa bwana, na nia yetu kubwa kwamba inawezekana siku nyingine tukacheza hata nje ya mkoa huu.
Lakini baada hapo mimi nadhani kikubwa tunafikia kuanzisha michango mikubwa zaidi, kitu ambacho tutakuwa tunaenda kwa jamii, watoto yatima, wagonjwa, kwa wazazi wako ambao wajifungua hawana watu. Tutakuwa tunafika kwa pia baada ya kumaliza mechi zile za watu tunapeleka kwa wale watu wa mahitaji namna hiyo.
Tulichofikiria, kwa sababu hiki kitu tunataka kiwe endelevu, tutapita mitaani. Nadhani kuna watoto ambao vijana wana timu zile za mitaani, tutafanya usajili ili tutengeneze timu. Naamini baadaye tutaweza kuja, yani watakuja kuwa Majimaji. Ndio lengo letu hiki kitu baada ya kuanzisha.